الحمد لله الذي فرض الصيام وجعلها ركنا من أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: الصوم لي وأنا أجزي به، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtekea rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Kisha tuzingatie kwamba sisi tunaishi katika mwisho wa mwezi wa Shaaban. Walillahi alhamdu, tuliishi katika mwezi wa Ramadhani uliopita, mwaka uliopita. Walakaanna laisa baina ar-ramadhanaini illa ashiyatan au duhaha. Tukiangalia katika maisha yetu kwa hakika tunaona kana kwamba hapakuwa baina Ramadhani iliyopita na Ramadhani ambayo tunaikabili isipokuwa labda pengine ni usiku mmoja ama mchana mmoja tu. Kufumba na kufumbua, Ramadhani imefika. Ramadhan aqbala, wala'allahu au wala'allana laysa indana illa sa'atun illa sa'a, na kana kwamba sisi hatuna muda ukipata Ramadhani isipokuwa masaa machache. Kwa baadhi ya miji ya Kiislamu, kuna miji ya Kiislamu mingine leo ni mwezi 30, kesho wanaanza kufunga. Sisi tuna mwezi 29 na inawezekana sana kwa rehema za Mwenyezi Mungu kesho tukaanza kufunga, tukawa nasi tumeingia katika mwezi wa Ramadhani. Lakini mtu mwenye mazingatio ni yule ambaye anaangalia alikotoka, anaangalia alipo, na kisha anaangalia kule ambako anatarajia kwenda. Tukiangalia Ramadhani iliyopita, na nani tulikuwa nao? Kunna ashabun nusalli ma'ahum wal'an hum tahta at-turab. Tulikuwa na watu tukiswali nao katika mwaka uliopita, wengi tumeswali nao hapa hapa katika safu za mbele wengine. Al-Ustadh Maulid Karama yuko wapi? Al-Ustadh Ramadhan Mushrif al-Quran yuko wapi? Sheikh Yani almuhimu ni kwamba wengi wengine mashekhe tulikuwa nao hapa hapa, sasa watu wale wako chini ya ardhi, wanayakabili ya kuwakabili. In kana khairan fa ni'ma wa in kana sharran fa nas'alullaha an yukhaffifahum. Watu hawa wako chini ya ardhi sasa wanayakabili ya kuwakabili. Kama ni mema ni mema, walhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama ni mazito Mwenyezi Mungu tuamuomba awakhafifishie, awapunguzie. Lakini sisi tuliokuwapo duniani mpaka sasa tuko hai, nini kinapita katika akili yako? Nini watafakari? Yawezekana sana leo ukawa ni usiku wa Ramadhani ya kwanza. Leo yawezekana sana ukawa ni usiku wa Ramadhani ya kwanza. Anasema mshairi ya kwamba Ramadhanu aqbala ya ulil albabi fastaqbiluhu ba'da tuli ghayabi amun madha min umrina fi ghaflatin fatanabbahu falumru dhillu sahabi watahayyau litasabburin wa mashaqqatin faujuru man sabaru bighairi hisabi. Allahu yajzi as-saimina li'annahum min ajlihi sakhiru bikulli si'abi la yadkhulu ar-rayyana illa sa'imun ukrima bibabi as-sawmi fil abwab. Anasema mwenye mshairi, shekhe mkubwa huyu, anasema kwamba Ramadhani imetukabili mbele yetu, basi jamani tuikabili na kuzingatia kwamba ni mgeni ambaye ametoka muda mrefu mno twamtamani. Amun madha min umrina fi ghaflatin, kwa hakika mwaka mzima umepita katika umri wetu kana kwamba sisi tumeghafilika, hatujui umuhimu wa wakati. Tunakwenda, tunalala, tunaamka kana kwamba hatujui kwamba wakati ndio rasilimali maalum ya kipekee ambayo umepewa. Wakati rasilimali ambayo hata mtu awe milioni ya vipi hawezi kutoa wala hawezi kununua. Wakati ni kitu ambacho kwamba hata mtu awe maskini namna gani hawezi kuchukua akasema ninauza uhai wangu, ninauza wakati wangu namuuzia tajiri. Haiwezekani. Wakati ni thamani yako, wakati ni maisha yako, wakati ndio kitu pekee ambacho Muislamu waweza kukitumia kwa mbele ya Mwenyezi Mungu kupata mambo makubwa ambayo huwezi kuyapata kwa namna nyingine. Wakati Mwenyezi Mungu amekupa, amekutunukia, inawezekana sana Ramadhani ukaipata ya kesho au kesho kutwa. Asema fatanabahu falumru dhillu sahabi, tanabbah, zinduka. Hakika umri ni kama kivuli cha mbingu, ni kama yale mawimbi ya mawingu yanakwenda yanapita. Ukiangalia wingu kwa hakika ukitulia, waliona latembea hilo linakwenda, ule ndio umri wako, unaondoka kila dakika, kila dakika. Wa kullu yawmin marra alayka qurbun liqadamika min babi alqabr, kila siku inayokupita wewe basi jua kwamba mnyayo wako umekaribia kuingia katika shimo la kaburi. Jitayarishe kwa hali kama hii. Akasema watahayau litasabburin wa mashaqqati, mjipambe vizuri sana kuyakabili mambo ya Ramadhani, kufunga, kuswali na mambo mengine kwa subra kubwa. Kwa hakika fa ujuru man sabara bighairi hisabi, hakika ujira wa wale ambao watasubiri unakuja ujira wao bila hisabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum, Mwenyezi Mungu anasema hakika anawapa wenye kusubiri ujira wao bila hisabu, anawamiminia tu. Akasema wallah Allahu yajzi as-saimina li'annahum min ajlihi sakhiru bikulli si'ab, hakika Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kusubiri kwa sababu wamejisubirisha, wamekaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akasema la yadkhulu ar-rayyan illa saimun ukrima bibabi sawmi min al-abwab, hakuna atakayeingia katika mlango huu unaitwa Rayyan isipokuwa yule ambaye amefunga, na hii ni takrima ya Mwenyezi Mungu maalum ameiweka. Mtume kasema kuna mlango maalum wa pepo ambao haingii ila yule ambaye amefunga na funga ikakubalika. Ndugu zangu, yawezekana sana usiku wa leo ukawa ni usiku awwalu laila fi Ramadhan. Tuzingatie Mtume wetu alayhi salatu wassalam ametueleza nini kuhusu usiku wa kwanza wa Ramadhani. Ametueleza nini? Haya ni mambo ambayo yalikuwa yakipita wakati wa Mtume. Mtume hanyamazi kimya, lazima yubashiru ashabahu biqudumihi, anawabashiria masahaba zake kwa kuja Ramadhani, anawabashiria na kuwapongeza na kueleza mambo chungu zima. Na vile vile tuzingatie Qur'ani imetueleza Saumu kinaga ubaga. Lakini tukiangalia Qur'ani tunakuta kwamba saumu ni moja katika ibada ngumu. Ibada ngumu. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, aya hii na aya zinaendelea mbele yake ayaman ma'dudat, zikaenda mpaka pahala Mwenyezi Mungu akasema shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ila akhir al-aya. Aya hizi kuziangalia zinaeleza wepesi baada ya uzito. Uzito unakuja wapi? Uzito unakuja wale mufassirina maimamu wanasema kwamba katika Qur'ani haliji neno kutiba. Ukiona pahala pameandikwa kutiba katika Qur'ani, maana yake hilo ni jambo gumu. Gumu kwa kweli. Wa ilaikum almithal, na tunatoa mfano. Mwenyezi Mungu aliposema ayuhalladhina amanu kutiba alaikumul qisasu, Mwenyezi Mungu asema enyi mlioamini, mmeandikiwa nyinyi, mmefaradhishiwa kufanya kisasi. Alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha hakadha. Aliyeua mtu huru na yeye auawe huru, aliyeua mtumwa vile vile kadhalika. Yani hakuna kitu kigumu kama kisasi. Kisasi anaweza mtu akaua katika hali ya hasira, akaua katika hali kachanganyikiwa, akaua katika hali nyingine kabisa, lakini anaambiwa kisasi unafanyiwa ukiwa umetulia na akili zako, unahukumiwa, unaelewa hasa kwamba hapa mimi sasa nakwenda kuua. Kwa hakika ni jambo moja gumu mno, gumu mno, kwa sababu jambo hili laandamana na kifo. Man qatala mu'minan mutaammidan, aya Allah anasema katika upande mwingine, na upande mwingine anasema nini? Wan nafsu bin nafsi, aliyeua auawe. Hakuna compromisation, labda manajua huyu bwana manake ndugu yetu, manake huyu fulani, manake sisi, hakuna hii. Kaua auawe. An-nafsu bin nafsi wal ainu bil aini wal anfu bil anf. Kisasi ni kigumu sana ndugu zangu. Ndio maana Allah akasema kutiba alaikum alqisas. Akasema tena Mwenyezi Mungu kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyya lilwalidain wal aqrabin. Mmeandikiwa nyinyi Waislamu mnapokuwa mnakaribia kufa muandike wasia. Wasia mgumu? Naam, wasia mgumu. Kwa sababu mwanadamu anapokaribia kufa anapambana na mambo ambayo hakupatapo kupambana nayo maisha yake. Akili inaghururika, akili inadanganyika, akili inaruka, anakuwa mtu hajitambui. Hapa sasa anatakiwa akumbuke kuandikia wasia. Haqqan ala almuttaqina, kwa wacha Mungu jambo la haki la lazima hilo, akumbuke mtu kitu kama hichi. Lakini sehemu kama hii mtu anakumbuka nini? Ya Allah, mimi nakufa jamani, we mamangu, we babangu, we mimi nakufa, mimi anasahau yote haya na anakata roho. Kinachoendelea duniani, watoto wanagombania mali, watu wanadhulumiana, kuna madeni hawayalipi, anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana madeni, anaadhibiwa, watoto wanafuja mali. Anatamani muda ule angekumbuka akaandika wasia, lakini hakumbuki. Wasia jambo gumu. Ndio maana Allah akasema kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya. Wengine wanakumbuka, lakini kukumbuka kwenyewe anaandika wasia kwa mtoto wa zinaa, ndio anakuandika wasia. Au anaandika wasia, mimi mwanangu huyu fulani asipewe, maana alikuwa anitazama kaniudhi kadhaa, kanitupa hivi hivi, mtoto mbaya ansikilizi, asipewe mwanangu huyu. Huo si wasia ndugu yangu, huo si wasia. Hayo maneno umeandika tu mwenyewe na hayazingatiwi kisheria kabisa. Mtoto wako uliyemzaa Mwenyezi Mungu amempa haki yake na atapewa. Wewe ukitaka, wewe usitake, wewe ukiandika, wewe usiandike. Mtume kasema la wasiyatan liwarithin, hapa hakuna haki ya kupewa wasia yule mtu ambaye anarithi. Mama huwezi kumwandikia wasia, baba huwezi kumwandikia wasia, mtoto na kadhalika. Wasia utamwandikia shekhe wako, jirani yako, rafiki yako, nani yako, na huyo mwingine uliomtaka wewe. Kwa hiyo wasia jambo gumu ndugu langu, jambo gumu sana. Mwingine anasema mimi nikifa mali yangu nusu ipelekwe msikitini, kakwambia nani kuna wasia kama huo? Huo si wasia, hayo maneno unasema tu wewe. Tayib, jambo jingine Mwenyezi Mungu alisema kutiba, aliposema kutiba alaikumul qital, Mmeandikiwa nyinyi kupigana, mmefaradhishiwa jihadi Waislamu. Kwa hakika vita ni jambo gumu, na ukitaka kujua vita jambo gumu, angalia yanayoendelea Syria, angalia yanayoendelea sasa mpaka sasa Iraq, angalia yanayoendelea Somal, angalia yanayoendelea katika nchi chungu nzima ulimwenguni, tena zile ambazo zina Waislamu wengi. Angalia saa kama hizi watu wamejificha chini ya majumba yaliyoporomoka. Hakuna pahala msikiti umesimamishwa, hakuna pahala watu wamekaa labda waswali Ijumaa watolee mawaidha, hakuna hichi wala hichi. Watu saa 24 ni kusikia milio ya mizinga na mabomu tu, na wakati mwingine watu wanadondoka bila kusikia mzinga. Nini basi pale imepigwa silaha ya sumu, chemical weapon imeripuliwa, ile hewa inamfika mtu, mtoto mdogo, mtu mzima, aliye katika tumbo la mamake, mwenye kunyonya, nzi, panya, yoyote yule inamfika harufu ile na kufilia mbali. Hapa ndio unapojua ubaya wa vita. Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumul qital, mmefaradhishiwa kupigana, wa huwa kurhun lakum, anasema wazi kabisa. Na kwa hakika jambo la kuchukiza, jambo gumu. Kwa hiyo utaona namna gani Mwenyezi Mungu alivyolipamba jambo hili la Ramadhan, akasema kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa nyie kufunga. Du, kufunga ni jambo gumu. Kufunga ni jambo gumu. Neno kutiba tofauti kabisa na kataba. Kutiba mabniyun lilmajhul, hii imejengwa katika watu wa nahwu wenyewe wanajua, lakini kataba ni fi'lu madhi, ile ni fi'lu madhi kwa namna yake, lakini hii ni fi'lu madhi kataba. Kataba ni jambo ambalo ndani yake lina huruma na rehma na kila kitu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mwenyezi Mungu amekuandikieni huruma. Kataba, ikija kataba inakuwa mambo mepesi mepesi, lakini kutiba ni mambo magumu na mazito. Lakini Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu ala ni'ami, kwa neema zake. Pamoja na ugumu wa saumu, Mwenyezi Mungu amewepesisha sana sana. Katika aya hizi hizi ukiangalia, kwanza kabisa katika sehemu 5 aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii ni bishara ya kwanza. Kila muumini ni mtu mwenye bishara njema. Wewe ukiambiwa muumini basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ukiambiwa muumini mshukuru Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, ukiitwa hivyo ukasema labbaik Allah, labbaika wa saadaika, nimekuitikia Mwenyezi Mungu, wewe jijue katika watu ambao siku ya kiyama una takhfifu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kaanza kabisa Mwenyezi Mungu angeweza kusema ya ayuhan nas, lakini amesema ya ayyuhalladhina amanu, kuonesha rehma ambayo anaingiza kwa wale waumini. Wa kana bilmu'minina rahima, Mwenyezi Mungu kwa waumini kwa hakika ni mwenye huruma mno kupita kiasi. Bishara ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea maiya aliposema kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kutiba, kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu. Takhfifu hii. Wewe fikiria unatembea barabarani saa 6 usiku au saa 7 usiku, njia nzima peke yako, ukiingilia mbele hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, kulia hakuna mtu, kushoto hakuna mtu, tayari unaanza kutetemeka kuona du, peke yangu. Lakini ikiwa unatembea saa 8, saa 9, huku kuna watu wanakula chipsi, kule kuna watu wananunua hivi, hauogopi kwa sababu uko na wenzio. Uko na wenzio. Kwa hiyo ile Mwenyezi Mungu kutuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, wallahi ni takhfifu kubwa mno. Sisi ni umma ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza na kila lilotupa linakuwa bora zaidi kuliko nyumati zilizopita. Hii ni takhfifu ya pili. Ama takhfifu ya tatu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Takhfifu kubwa mno hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia wasiqa alladhina ittaqu ila aljannati zumara, wale wacha Mungu wataongozwa, haya haya haya, nendeni peponi. Inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu hawana hofu. Wacha Mungu katika kila aya ya Qur'an inatajwa wacha Mungu, inatajwa kwa sifa watu ambao wamefanikiwa. Ile Mwenyezi Mungu kutuambia sisi la'allakum tattaquna ni takhfifu kubwa mno, kwamba ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atutakia mema. Na mbele akabainisha wazi kabisa akasema nini? Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu akutakieni wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni mazito. Takhfifu kubwa mno. Ya nne, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ayyaman ma'dudat, hii ni takhfifu nyingine. Yani mtu akiambiwa bwana utafungwa mwezi mzima, utafungwa kwa kosa lako, du, mwezi mzima mwingi. Lakini akiambiwa utafungwa siku 29, ona Kumbe siku zinahesabika tu, basi hapana tabu bwana, hamna tabu. Utafungwa siku 365, afadhali utafungwa mwaka mzima. Hii mwaka mzima yani kitu kikitaja idadi maana yake ni kitu kinahesabika, ni kitu ambacho ikitoka ya kwanza imetoka, hairudi tena. Ayaman ma'dudat, siku maalum zinakuhesabika, kwa maana ni siku chache. Na Mwenyezi Mungu akasema tena katika bishara ya tano, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, yule ambaye ni mgonjwa au ana safari hawezi kufunga hali aliyokuwa nayo, basi na ale atakuja kulipa baadaye. Bishara nyingine ya tano, bishara tano katika aya hizi ndugu zangu. Inshallah tutakuja kuangalia mtume wetu ametueleza nini juu ya usiku huu wa leo, kama mwezi utaandama nini kinachotokea katika raha ambazo sisi waumini tunazipata, katika wepesi ambao sisi tunapata, katika namna ambayo umma huu Mwenyezi Mungu ameupa rehma na kuupa rehma kwa mtume huyu ambaye kila kitu mtume huyu anasema ruhusa inakubalika, hivi ndivyo, hivi ndivyo, hivi ndivyo. Kwa hakika tunawajibika kumuomba Mwenyezi Mungu katika dakika hii, kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu aturuzuku umri tuweze kuidiriki Ramadhani. Kwa hakika tuna dakika, tuna masaa machache ambayo baada ya masaa haya tutaudiriki mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi ambao una kila bishara ya kheri, kila bishara ya njema Mwenyezi Mungu ametia katika mwezi huu. Kana alayhi salatu wassalam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan. وقد قال في الحديث الذي رواه الترمذي عن أبي رضي الله عنه قال: قال عليه الصلاة والسلام: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة أو في كل ليلة. Hadithi ndugu zangu ni hadithi sahihi kabisa ambayo ameisimulia Sayyiduna Abdurrahman ibn Sakhri ama Abu Huraira, hadithi ambayo imepokea Imamu Tirmidhi. Asema Bwana Mtume alikuwa akiwabashiria ummati wake, masahaba zake, kwa kuingia Ramadhani, na akiwaambia katika siku kama hizi mnatakiwa mfurahi, kwa sababu kile kitu ambacho mnakiogopa, kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuonyeni sana. Ukiangalia Qur'ani hakuna kitu tulichoonywa nacho sana kuliko shetani. Mwenyezi Mungu anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, enyi wanadamu, enyi waumini, hakika shetani ni adui yenu. Mwenyezi Mungu anatuambia bisaraha, wazi kabisa, black and white, hakuna kuficha. Huyu ni adui yenu, adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni adui. Akasema tena wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifate hatua, msifate nyenendo, msifate mipiti wa shetani. Shetani ni adui yenu. Shetani aliwapoteza wengi kabla yenu. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasin, huyu shetani huyu amewapoteza wengi kabla yenu, tangu Nabii Adam alayhi salatu wassalam na mama Hawa, tangu muda ule bada al-ma'raka baina bani Adam washayatin, umeanza uadui wa vita vikubwa baina wanadamu na shetani. Shetani amechukua kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu, la fabima aghwaytani la ughwiyannahum ajma'ina. Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ushanihukumu ni mpotofu, nishakosa, ninasema hivi, nitawapotosha wote, illa jaa al-istithna, isipokuwa wale waja wako watakaokuwa wema, ibadaka minhumul mukhlasina.
Wa hunaka farqun baina almukhlisina walmukhlasina, kuna tofauti kubwa baina yule ambaye huambiwa mukhlisina na mukhlasina. Haya ni mambo ya lugha, mambo makubwa, si pahala pake. Lakini Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba waja wangu, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wangu, inna ibadi, waja wangu. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Ibilisi, waja wangu wewe huwezi kuwapotosha, huna uwezo huo, huna nguvu hizo. Sasa ndugu yangu, unayekuwa katika waja wa Mwenyezi Mungu, ingia katika kundi la Mwenyezi Mungu aliyosema wao hawezi kupotoshwa. Katika Ramadhani Mtume anatuambia usiku wa kwanza, yani kama Ramadhani tandama leo, ina maana kuanzia usiku wa leo mashetani wote wanafungwa. Anasema Bwana Mtume, utakapokuwa usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani, sufida shayatin, mashetani wanafungwa, wa madadatil jinni, na majini wakorofu wakorofu wale wapita kupoteza watu wanafungwa. Hii ni takhfifi ya kwanza kubwa kabisa tumepewa na Bwana Mtume. Tena wa ghuliqat abwabu nar, na milango ya moto inafungwa. Sasa ndugu yangu, milango ya moto imefungwa, unafanya mambo ya kihuni au shenzi katika Ramadhani, unakwenda fungua mlango wa moto, unaingia makusudi, unatarajia nini? Maanake unamtaka mwanamke mchana wa Ramadhani, alafu anakuambia mimi nimefunga, basi tuonane usiku. Maanake wewe unakwenda kufungua hasa mlango wa moto uliofungwa, wewe unafungua. Akasema tena Bwana Mtume, falam yuftah minha babu, mlango wa moto hata mmoja ufunguliwe. Wafutihat abwabu aljanna, milango ya pepo inafunguliwa wazi kama mlango wa msikitini, anayeweza kutaka kuingia na aingie huru. Sasa ndugu yangu, rehema zote hizi ukashindwa kuingia, wewe ni mtu wa motoni bana. Inna ash-shaqiya la shaqiya al-azal wa aksuhu as-sa'idu lan yubaddal. Jitu baya ni jitu baya tu, hata ashikwe mkono mpaka msikitini aingizwe huko atatoka mbio. Mtu mbaya, asili yake mbaya. Akasema Bwana Mtume tena, falam yughlaq minha babu, milango ya pepo haifungwi kuanzia Ramadhani, kuanzia usiku wa kwanza. Wayunadi, hii ni bishara ya nne ndugu zangu. Wayunadi munadin, ananadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri njoo haraka, kimbilia. Yani mpaka unaitwa kwa kubembelezwa, njoo. Wa ya baghi alsharri akhsir, na wewe mwenye kutaka shari hebu punguza, punguza. Akasema Mtume, walillahi utakao minan nar, Mwenyezi Mungu ana watu wanaoachia huru kutokana na moto katika siku kama hizi, katika usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani na siku zake. Akasema nini? Wadhalika kulli layl, na hiyo ni katika kila usiku, kila usiku. Sasa ndugu yangu, Ramadhani mwezi ukionekana tu, jiambie, mathil nafsak biannaka min utaqa, nafsi yako jitilie mfano kwamba Mtume kasema hivi, Allah kasema hivi, mimi naitakidi kama ni katika wale watu ambao Ramadhani imeingia nimeachwa huru, uchafu wangu wote niliokuwa nao ule nimeachilia mbali, nimeachwa huru na moto. Mathil nafsak, jipigie mfano kama wewe ndo wale ambao umeitwa peponi, njoo ya baghi alkhairi aqbil, njoo mimi nataka khairi na naingia katika khairi. Na ni wale ambao katika mambo ya shari umejizuia, umeachana nayo. Jifikirie, usiku wa kwanza ukikosa, usiku wa pili vile vile sema usiku wa leo, al-yawmu yawm yaumu yaumi, leo ndio siku yangu mimi. Al-yawm ana min utaqa'i minan nar, mimi siku ya leo ni katika wale watu huru. Kwa mfano manake utasoma Qur'ani kucha nzima, utafanya kitu, utaswali kucha nzima, kitu kadha, unajimithilisha katika watu ambao Mtume kakwambia wanaachwa huru na moto. Ukikosa ya pili, nenda ya tatu. Kaa peke yako, tafakar, vuta fikra kwamba mimi ya machafu yangu yale kadha kadha kadha, unajua mwenyewe kadha kadha kadha, mimi basi tena, mimi basi, mimi sasa Mwenyezi Mungu kesha nipa bishara ya pepo, mimi ni katika watu wa peponi. Mathil nafsak. Bila hivi ndugu zangu, tutakuwa katika waliokula hasara. Bila hivi tutakuwa katika waliokula hasara, kwa sababu bishara za pepo zimekuja nyingi mno katika mwezi wa Ramadhani, na ndio maana Ramadhan asili yake hasa maana yake ni kufutiwa madhambi. Neno Ramadhan ni kuungua kwa jua. Ramadhan mubalagha imekuja ni kama Mwenyezi Mungu limekuja jina hili kuunguza dhambi zetu.
Imekuja Ramadhani kuunguza dhambi zetu, maana sisi tuna dhambi nyingi, ndio ukweli huo. Tumeletewa mwezi huu kufua nguo zetu, kujisafisha, na ndio maana Mtume akasema raghima anfu rajulin jaathu Ramadhan falam yughfar la, yule ambaye amekuja Ramadhani imekuja ikamkuta akafunga na uchafu wake akakaa nao vile vile, huyu ni mtu ambaye kaangamia, kaangamia kabisa. Ayuha alikhwatu ala'izza, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada'a fi binafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم صل على محمد وآل محمد، وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم في ذلك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بلغنا رمضان وعنا فيها بالقيام وقراءة القرآن. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.